Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC hatimaye imependekeza kufunguliwa mashtaka kwa watu kadhaa kuhusiana na wizi wa shilingi bilioni 7.8 zilizodaiwa kutumiwa kununua vifaa vya dharura vya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Tume ya EACC kwa sasa imewasilisha ripoti yake ya uchunguzi kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwa upelelezi zaidi kabla ya washukiwa kukamatwa na kushtakiwa. EACC imependekeza watu hao wafunguliwe mashtaka ya wizi, kupuuza kanuni za kununua bidhaa katika serikali, malipo bila kufuata sheria, kupuuza sheria kuhusu ununuzi wa bidhaa miongoni mwa mashtaka mengine. Baada ya kupokea faili hiyo, Haji ameteua kundi la maafisa wa ngazi ya juu kukagua faili hiyo na kumpa ripoti ndani ya siku 14. Uchunguzi huu wa awamu ya kwanza umekamilika baada ya mwezi mmoja kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Awamu ya pili ya uchunguzi inaendelea kabla ya awamu ya tatu kuanza. Watu kadhaa walihojiwa na EACC kuhusu sakata ya KEMSA, huku kamati za bunge la kitaifa na seneti pia zikihoji baadhi ya maafisa serikalini na wafanyabiashara kuhusu sakata hiyo.